Maneno ambayo Mungu ameyazungumza. Hebu Qur'an sura ya pili aya 170.
170.
Makameraman wangu wanachelewa na vitu vya ajabu ajabu, wanakaa tu mpaka wana
Una reverse kidogo.
haya.
170 inasema.
Kurewind inakuwa ni mtihani. Na
Inasema na wanapoambiwa
sasa Qur'an atuambia wanapoambiwa
fuateni aliyoteremsha Mwenyezi Mungu,
fuateni yale Mwenyezi Mungu ameteremsha, na maana fueni Waislamu nini?
husema bali tutafuata yale tuliyowakuta nayo baba zetu.
Mbali tutafuata yale tuliyokuta naye baba zetu. Kama vile umesema babako ni kafiri aombi, mama ni kafiri haombi. Kwa hivyo naona chukua hiyo mwendo wa ukafiri tu usiombe.
Je, hata kama baba zao walikuwa hawafahamu chochote
Swali je? Kama babako alikuwa hajui Mungu na mamako hajui Mungu,
wala hawakuongoka,
wala hawakuongoka katambua hii ndio njia salama.
watawafuata tu?
Mpatie maiki, jibu swali. Utawafuata tu katika ukafiri huko?
Ya, nawafuata sababu sijaona kitu chochote kama uchawi, kwanyi pombe, avuti sigara, si wako tu, si ni vile tu, si wa Kristo, si Waislamu na ni wakafiri.
Hey. Ndiyo. Ndiyo.
Sasa mimi pia nitawafuata tu hivyo.
Sasa kafiri makao yake mbele ya Mungu ni wapi?
Kafiri. Mimi sielewi haya.
Kafiri makao yake mbele ya Mungu anaenda wapi? Yaani kwa mfano watu wamekufa, alafu mtu amekufa akiwa ni kafiri, siku ya mwisho Mungu anamtupa wapi huyo mtu? Atapata uzima wa milele kafiri kweli?
Sasa unajua
Kwanza nini maana ya kafiri? Tuelewane kwanza. Maybe hapo tuelewane. Kafiri inamaanisha nini? Neno kafiri.
kafiri ni mtu wa dunia.
Kweli eh?
Kulingana na mimi. Sasa sijui.
Hebu tuulize Biblia, kafiri maana yake nini? Yuda 1:4.
Biblia itaamua
Wacha Biblia tuambie nini maana ya kafiri.
kafiri ndani ya Biblia.
Hey.
Yuda 1:4 inasema kwa
Na kwa maana na
maana kuna watu waliojiingiza kwa siri,
hiyo Biblia inasema kuna watu waliojiingiza kwa siri,
watu walioandikiwa tangu zamani hukumu hii,
watu walioandikiwa tangu zamani hukumu hii.
makafiri
Bible inasema hawa watu kwanza ni makafiri.
wabadilio neema ya Mwenyezi Mungu, neema ya Mungu wetu kuwa ufisadi,
Kuwa nini? Kazi ya kafiri, kazi yake ni kubadilisha neema ya Mungu kwa ufisadi.
nao humkana yeye aliye peke yake Mola
Nao makafiri, kazi ya kafiri ni kumkataa Mungu wa pekee. Kafiri kazi yake ni kupinga Mungu wa pekee. Ndiyo,
na Bwana wetu Yesu Kristo.
mpe maiki.
Karibu.
Kwa hiyo ukisikia huyu mtu ni kafiri, maana yake amempinga nani? Amempinga Mungu. Na ukimpinga Mungu, makao yako ni motoni. Kwa hivyo kama wazazi wako wote ni makafiri, maana yake walimpinga Mungu. Na wewe ukianza kumpinga Mungu, makao yako itakuwa ni motoni. Na wewe ni kijana, sitaki uende motoni. Nataka upate uzima wa milele. Usimpinge Mungu, muamini Mungu. Usimpinge Mungu, umwamini Mungu ili upate uzima wa milele. 17:3 Yohana.
Uzima wa milele 17:3 kitabu ni Yohana inasema, na uzima wa milele ndio huu,
Na ndiyo sasa uzima wa milele ndio huu.
wakujue wewe.
Naomba umuonyeshe because kijana msomi huyo.
Yeah. Na uzima wa milele ndio huu,
Ili upate uzima wa milele, Bwana Yesu anakuambia ndio huu, wakujue wewe.
wakujue wewe Mungu wa pekee wa kweli
Yaani ukishamjua Mungu bila kumpinga, umjue Mungu wa pekee na wa kweli. Kule tumeona makafiri kazi yao ni kumpinga Mola wa pekee, na huku ili upate uzima wa milele ni kumwamini Mungu wa pekee na wa kweli.
na Yesu Kristo uliyemtuma.
Mpe maiki.
Karibu.
Kwa hivyo ili tupate uzima wa milele ni kumwamini Mungu wa pekee na wa kweli, sio kumpinga Mungu, ni kumwamini Mungu. Kijana, uko tayari kumwamini Mungu?
Pana, sio tayari.
Ala, anasema hayuko tayari kumwamini Mungu. Wataka kuishi katika ukafiri?
Sababu gani siwezi amini Mungu?
Aha.
Unajua nimezaliwa na saa hii niko na miaka 20.
Ndio.
Nimepata kama mambo, hakuna dhambi yoyote nimewahi ona kama wanatenda, kama wanaiba, kutumia uchawi. Sijaona, sijawala, sijasikia wakipinga Mungu, lakini wako tu. Sasa mimi pia niko tu, simpingi Mungu huyo, sababu mimi sijui mambo ya Mungu.
Lengo lako la kuumbwa ni nini?
Ha?
Wewe kwa nini uliumbwa? Kwa nini Mungu akujalie hao wazazi wako wawili wakuzae wewe mpaka ukuje hapa? Aliyefanyia kazi yote ni wazazi ama kuna Mungu?
Mimi najua tu nilizaliwa. Sasa haya mengine siyaelewi.
Kwa hivyo haujui kama kuna Mungu aliyejalia wewe upatikane.
Mimi sijui.
Wewe unajua hiyo ni kazi ya baba na mama.
Mimi najua tu nilizaliwa na baba na mama, naishi, mwishowe nitakufa.
Hey, basi atakayekuua ni nani? Ukifa, atakayekuwa ametoa roho yako ni nani?
Ha. Mimi najua mtu anakufa tu, muda wake wa kuishi hapo imeweza kuisha, anakufa.
Ndio sawa, muda wake ukiisha unakufa.
Ndio.
Huyo mwenye kutoa roho yako ni nani?
Simjui.
Eh?
Simjui.
Hamujui?
Ndio.
Ha. Hebu mpe huyo 30 na ngapi? 39, 32 kama sijakosea, Kumbukumbu ya Torati. Aya, naua mimi.
Ndio hiyo.
We.
Hatari.
32, 39.
Yaani hapa ndio unasikia Waislamu. Hawa watu wako pia. Hawa wapo wanaamini hakuna Mungu duniani. Hii ni dini pia, ni dini ambayo iko duniani na wanaamini hakuna Mungu. Hao ni wanasayansi hao.
Na
Wameenda dini ya kwao.
tisa iko hata kama ni tatu.
Soma andiko.
Aya, sikiza Biblia inasema, fahamu sasa ya kuwa mimi, naam, mimi ndiye,
Naam. Fahamu sasa ya kuwa mimi. Yaani maana yake ni Mungu azungumza hapo, mimi ndiye.
wala hapana Mungu mwingine ila mimi.
Wala hapana Mungu mwingine ila mimi.
Naua mimi, karibu.
Mpe maiki. Nani anaua? Kwa mujibu wa Biblia nani anaua?
Mungu.
Maliza aya.
Naua mimi na huisha mimi.
Mpe.
Karibu.
Na mwenye kuisha ni nani?
Mungu.
Kwa hivyo siku atakayekufa atakayekuwa amekuua ni nani?
Mungu.
Kwa hivyo Mungu yupo mwenye kuua wanadamu, sawa?
Nimeelewa leo.
Umeelewa leo kwamba Mungu yupo na ndio mwenye kuleta uhai na ndio mwenye kutoa uhai. Kwa hivyo wewe, lengo la kuumbwa na kuletwa hapa duniani, huyo Mungu mwenye kuua, huyo Mungu mwenye kuuisha amekuumba hapa ukuje kumwabudu peke yake. Sasa wewe makosa unaifanya, hujawahi kumwabudu huyo Mungu wala haumjui, lakini kosa si yako. Mimi sikutuhumu kwa makosa, hauna makosa kabisa. Wazazi wako ndio makosa because hawajakuelekeza. Lakini kwa wewe ni kijana msomi, umeamua leo kutafuta hiyo njia ya kuabudu Mungu na Mungu akujalie uweze kuifahamu. Kwa hivyo kuanzia leo hujue Mungu yupo. Usema tu umejipata tu.